Mnene.
Sawa, umenitisha kidogo.
Yes, of course. Kesho wananchi Young Africans, mwalimu anasema kwamba wanahitaji kutengeneza gap zaidi. Alama moja si kitu kwa upande wao dhidi ya Simba Sports Club. Unafikiri ni rahisi kiasi hicho kukabiliana dhidi ya Namungo? Lakini pia hoja ya kusema kwamba alama moja si kitu kwa Simba, anaona ni kitu ambacho inawezekano wa Simba kufikia ni mkubwa zaidi. Kuna sehemu anaamini kwamba anaweza akadondoka Simba.
Simba Yanga.
Unajua
Simba manake kwa saizi alama moja anaamini kwamba anaweza akafikia, lakini wao wakitengeneza gap, ila inawezekana kuna sehemu anaweza akajikwaa mnyama.
Okay. Sawa.
Unajua ukisha kuwa kocha wa Young Africans, katika kitu ambacho kitakuja kama burden ya wewe kuwa kocha wa Yanga ni demand ya kushinda mechi zako zote zilizo mbele yako, hasa hizi mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kipenga Xtra nilikuwa naizungumzia Simba na kuwatajia namna ambavyo ukiwa kocha wa Simba ama mchezaji wa Simba inakuja pia na burden hivyo hivyo, kwamba ukishavaa jezi ya Yanga, haijalishi unacheza na nani, as long as ni timu ya ligi kuu Tanzania bara, wewe lazima ushinde. Kwa hiyo Hamdi Miloud alichokiongea labda amekiongea tu kwa namna ya tofauti, lakini tafsiri alichokiongea ni demand ya kushinda kila mchezo as a burden ya kuwa kocha wa klabu ya Young Africans. Sasa hii demand pia huwa inachagizwa na baadhi ya vitu. Yawezekana leo gap lingekuwa alama 10 dhidi ya mtu anayemfuatia kwenye msimamo, labda kusingekuwa kuna ulazima wa kushinda. Labda kama Yanga angekuwa ametangaza ubingwa labda mechi mbili zilizopita ama mechi moja iliyopita, labda leo kusingekuwa kuna demand ya Young Africans kuushinda huu mchezo. Lakini kwa nini demand ya kushinda bado upo? Demand ipo kwa sababu anayemfukuzia nyuma yake ni Simba Sports Club, ambaye tofauti ni alama moja. Hawa wawili hawajakutana. Na yawezekana with benefit kwamba mechi itafanyika, Simba kama gap litazidi kuwa hili la alama 4 ambayo Young Africans yanalo, inawezekana likali linamtengenezea leverage Young Africans pale hata atakapokuja kukutana na Simba Sports Club, labda kuwe kuna gap mbele yake ambalo anaweza kuja kulifidia hapo baadaye.
Japokuwa kwenye mazungumzo ya kocha anadai kwamba tuna mechi tatu pekee
Lakini yawezekana kwake ana mechi tatu, lakini kwenye kanuni ya ligi kuu Tanzania bara sisi sote tutajua ni bado mechi 4.
kikanuni.
Hiyo nyingine we never know, inaweza ikafanyika ama isifanyike, lakini so far kikanuni ni game 4. Sasa tukimpa benefit Simba ya kushinda game zake zote, it means tofauti yake yeye na Simba inabaki alama moja ile pale watakapokutana. Kwa hiyo sasa utakapokutana na Simba, the best result ambayo unaweza ukaiattain kwa upande wake ni win, lakini huwa kuna faida ambayo utaipata kama umemtangulia mtani wako ama umemtangulia mpinzani wako kwa faida ya alama, kwamba hata ukienda na secondary results ambazo ni sare, kwako inakuwa ni advantage. Kwa hiyo leo Young Africans anataka ku maintain hili gap la alama 4 dhidi ya Simba Sports Club, ili hata pale ambapo watakutana, either gap Simba wameli close kurudisha kwenye alama moja, bado awe ana options at least mbili za matokeo kwenye mechi ambayo watakutana, kwamba it's either waende for a win ama wasettle for a draw. Kwa hiyo at least ukishakuwa una huu mtaji ambao unao mkononi, unaweza kukupa jeuri kwamba umeenda dhidi ya Simba dakika ya 80 unaamua kupaki basi, ama umeenda dhidi ya Simba, the approach unaenda nayo ni approach ya kupoza mchezo huku ukimshambulia mpinzani wako kwenye counter attack. Kwa hiyo kwangu mimi naelewa anachokizungumza, hii yote ni burden tu ya kuwa kocha wa Young Africans, ni demand ambayo utatakiwa kuisatisfy kwa mashabiki wa Young Africans kwamba kila unachokiendea wewe mbele yako, haijalishi mpinzani wako mbele ni nani, lazima uchukue alama tatu dhidi yake. Kwa hiyo hizi tatu ambazo ataziendea kesho dhidi ya Namungo sio tu alama tatu ambazo zitarudi kwenye demand ya kuwa kocha wa Yanga ama ile uhitaji wa kuwa kocha wa Yanga, hapana. Lakini hizi ni alama tatu ambazo zinazidi kukucement kwenye nafasi yako ya kutetea taji la 4 mfululizo la ligi kuu Tanzania bara. The moment una drop alama so far with ile kauli ya hatuchezi, unazidi kujiweka kwenye engo mbaya sana, kwa sababu mwisho wa siku yes, hatuchezi inaweza ikakubali Simba akaja akachukua alama tatu, alama tatu atakazozichukua Simba zinamfanya akae juu yako, which inakuwa taswira mbaya sana kwamba hujacheza bado amekuwa bingwa mbele yako, tena kwa alama ambazo umemfaidisha wewe binafsi. Kwa hiyo kwangu naelewa burden ambayo kocha wa Young Africans anaishi nayo sasa hivi kwenye kichwa chake, mtu anayemfukuzia yuko karibu yake sana. Kwa hiyo anatakiwa kwa namna yoyote ile kujisqueeze mpaka mwisho kuhakikisha kwamba alama tatu kwenye kila mchezo unaoendea dhidi ya Namungo, dhidi ya Tanzania Prisons pamoja na ule mchezo wake wa mwisho, vyote ni anatakiwa kuzichukua ili tu kujipa leverage nzuri ya kuwa na huo mtaji mbele ya anayemfukuzia nafasi ya pili.
Okay, ligi kwa imesimama hapa. Nafikiri kiufundi kitizama ni mechi aina gani kati ya wawili? Mechi ya kwanza nakumbuka Namungo alipoteza nyumbani 2-0.
Yeah, ni mechi nyingine ambayo inazidi kucement Ama ni mechi yenye uhitaji wa Young Africans kucement nafasi yao kwenye ile nafasi ya kwanza, I mean. Kwa hiyo obviously tunategemea approach ya aggressive kwa upande wa Yanga. Wamepata ample time ya kupumzika recently, wana takriban naweza tukawapa faida ya almost wiki 3, ondoa michuano ya Muungano ambao wakikwenda kikosi kizima na which ilikuwa ni exhibition tournament, kwa hiyo hawakuwa kwenye full force. Kwa hiyo tunawapa hiyo faida kwamba wamepumzika takriban wiki 3, na katika hizo wiki ambazo wamepumzika wamefanikiwa kuassemble their squad to the maximum. Leo tunamzungumza Yao Kouassi amerejea, tunamzungumza Khalid Aucho amerejea kwenye timu, tunazungumza kina Kennedy Musonda, tunazungumza kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wale wachezaji wote ambao walikuwa wamekumbwa na injuries wamerejea kwenye timu, which inampa mwalimu upana wa kuchagua approach sahihi, pia wa kuchagua wachezaji sahihi kuendana na approach ambayo mwalimu atakuwa anahitaji. Sasa tukirudi tu kwenye base ya hizi timu mbili kwa namna ambavyo zimekuwa zikicheza, kwa Namungo recently chini ya Juma Ramadhan Mgunda nimekuwa nikiona wakiline up kwenye muundo wa 4-1-3-2. Muundo ambao unamfanya Erasto Nyoni as a solo pivot ama tunaita single pivot kwenye eneo la katikati mwa uwanja, anabaki kiungo mmoja mkabaji, huku wachezaji almost watano wakiwa eneo la juu, viungo watatu washambuliaji pamoja na mshambuliaji mmoja ambaye naona siku hizi options rahisi ni Fabrice Ngoi wa Ngoi. Japo kwenye maeneo yake ya nyuma sawa viungo watatu washambuliaji, kuna muda utamkuta Najim Musa sasa hivi anapata faida kubwa sana ya kuwa na Saleh Karabaka kwenye upande mmoja wa uwanja, huku sasa upande mmoja amekuwa akiswitch Jacob Masawe ama Pius Charles Buswita. Lakini kumbuka juu wale washambuliaji wawili ambao anaweza akaenda nao whoever ambao ataanza naye kwenye ile role ya kwenye ile double striker, huwa inawapa balance Namungo ya kuwa na wachezaji takriban watano kwenye eneo la juu, lakini unakuwa na wachezaji takriban watano wengine ambao hawa wanakuwa kwenye eneo la chini. Kumbuka una kiungo ile mmoja mkabaji pamoja na mstari wako wale mabeki wanne. Hii kidogo imekuwa ikimpa uwiano mzuri kiidadi, hata akikutana na timu ambayo inashambulia kwenye counter attack ana uwezo wa kupoteza mpira kwenye eneo la juu, lakini utatakiwa kudeal na ukuta wa watu watano ambao huwa wanabaki chini. Utatakiwa udeal na kina Hassan Kibailo kwenye ile defense line yao, utatakiwa udeal na kina Daniel Amo, utatakiwa udeal na kina Derrick Mkomboti pamoja na ule kiungo wao namba 6 ambaye amekuwa ni Erasto Edward Nyoni. Kesho atamkosa Erasto, yawezekana as a favorable position, labda nikamwona Hamis Arif Nyenye akisimama kwenye hiyo role ya single pivot, labda anaweza akasimama yeye au anaweza akaenda na option nyingine, japo hatutaiona tena ile base ya Namungo kwenye ile eneo. So obviously na expect Namungo kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza hizi game nyingine, hawatocheza hivyo kesho. Meaning kesho labda watapunguza idadi ya hawa wachezaji watano ambao huwa wanacheza eneo la juu, labda watapungua kadhaa warudi kusaidiana na hawa wengine watano huko eneo la chini. Hii yote itakuwa ni kwenye faida moja. Kwanza kujaribu kupunguza uhatari wa Young Africans kwa kiidadi kwenye eneo lao, kwa sababu moja kati ya challenge kubwa sana kucheza na Yanga ni audacity ambayo Young Africans anayo kupress na watu takriban watano.
Ndio.
Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi timu pekee yenye hiyo audacity ni Young Africans peke yake. Yanga ana uwezo wa kukupress na watu watano.
Okay.
Katika tathmini ambayo nimezifanyia timu nyingine, maximum Simba na press na watu wanne, lakini Yanga na press na maximum watu watano, ambao hao watano ni akina nani? Unakuwa pressed na mshambuliaji wao wa kwanza as a leading striker whoever, tumpe faida Prince Mpumelelo Dube. Halafu hao viungo watatu washambuliaji walio nyuma ya mshambuliaji wote wataweka pressure pale ambapo utaunda mashambulizi. Lakini amekuwa akipata faida ya kiungo wao namba 8 ambaye mara nyingi amekuwa ni Mudathir Yahya Abbas, ambaye naye huwa amekuwa akienda kutia pressure kwenye lango la mpinzani. Kwa sababu ukisha kuona hii pact ya watu takriban watano ambao wako kwenye eneo la mpinzani, good enough, hii pact waga naita hii complete package. Kwa sababu gani? Humo katikati utakutana na pasa, humo katikati utakutana na runners, humo katikati utakutana na finishers. Kwamba wakikupora mpira sasa ndio wana act kama watu wa kwanza kwenye ile line of defense, watakupora kwa mpira. Wakishakumpora mpira wanakuja kwenye hizi basic tatu, watakuta wanapasa ambao katikati ya passers kina Stefan Aziz wana uwezo wa kutengeneza shambulizi ndani ya visekunde katika muundo sahihi wa kupiga pasi kwenye maeneo sahihi. Runners wana kina Max Nzengeli mpia ambao hawa huwa wanakimbilia kwenye yale maeneo, zile spaces ambazo huwa zinapatikana. Kwa hiyo ukishakuwa una runner na pasa tayari unatakiwa ubaki na mtu mmoja tu, finisher wa nafasi, ambao huyu runner anaweza pia akawa ni creator ndani yake. Creator, Yanga wanao ma creator within their runners? The answer is yes. Pacome Zouzoua is a runner at the same time ni creator. Max Nzengeli ni runner at the same time ni creator. Kwa hiyo finisher ni akina nani? Prince Mpumelelo Dube. 12 goals kwenye msimu huu, anaonesha kwamba ana uwezo wa kutumia nafasi ambazo huwa zinatengenezwa na timu ya Young Africans, japo sio to the maximum, lakini zikidondoka nyingi wezavyo atazitumia tu kadhaa kwenye hizo nyingi ambazo zitatengenezwa. Faida alionayo Yanga anatengeneza nafasi nyingi, lakini kumekuwa kuna mtu ambaye amekuwa akiact kama Spearman Mudathir Yahya Abbas, ambaye huyu yeye role yake kwenye team as a number 8, ya kwanza ni kudeal na zile loose balls, ya pili ni kuenda kwenye maeneo ambayo yako free pale ambapo defense line ya mpinzani imefocus na hawa wachezaji wanne, striker na hawa viungo watatu washambuliaji, yeye anakimbilia kwenye eneo ambalo halina mtu kureceive mpira akiwa free, either kutengeneza shambulizi ama kuumalizia ule mpira ambao unakuwa umedondoka kama loose ball. Kwa hiyo tayari Namungo watatakiwa kudeal na hii system, kupunguza idadi ya wachezaji eneo la juu, kudeal tu na hawa watu watano ambao huwa wanakamilisha hiyo front line ya Young Africans. Kwa hiyo sasa ukishakuwa umepunguza watu kwenye eneo la juu, challenge utakayokutana nayo ni moja kubwa. Yanga watacheza high line. Yawezekana wakapungua sana wakacheza kwenye mid block, japo mara nyingi wamekuwa wakicheza high line. Na high line ya Young Africans huwa ina comprise vitu vitatu. Wa kwanza ni wale rest defense yao ambao huwa inaundwa na hao watu watatu, mabeki wawili wa kati pamoja na kiungo mmoja mkabaji.
Ndio.
Halafu kumekuwa katika hawa wote fullback wa Young Africans huwa wanakuja tena kuongeza namba kwenye lile eneo la juu. Kwa hiyo unakuja ujikuta kwamba washambuliaji wako utatakiwa uwe kwanza either wawe na uwezo mkubwa sana wa kasi wa kukimbia na mpira kwenye yale maeneo ambayo yanaachwa na wale fullbacks wa Yanga, ama uwe una initiator wa mipira mirefu ambaye akilala akiamka una uhakika huyu akipiga pasi na dondoka eneo sahihi. Kesho anamkosa Erasto Edward Nyoni, tayari kuna sehemu imepungua kwenye faida walionayo. Kwenye mapana ya uwanja kina Hassan Kibailo well sio initiators wa mipira mirefu mizuri. Kwa hiyo obviously kwenye kichwa cha Juma Mgunda sasa hivi anawaza namna gani ambavyo build up atakayokuwa anaifanya itakuwa ni build up ya pasi fupi. Kwa hiyo build up hiyo ya pasi fupi ambayo atakuwa anataka kuanza nayo kesho, anatakiwa kudeal kwanza na ile press ya watu watano. Akiwapita sasa ile press ya watu watano wa Young Africans, kumbuka yuko tayari kwenye Yanga atakuwa anacheza kwenye ile high line. High line itawalazimisha washambuliaji wa Namungo kujaa kwenye eneo lao, kwa sababu ukisema ukae juu ya high line uko offside. Kwa ina maana huwezi ukakaa juu ya ule mstari wa mwisho wa Yanga. Itabidi urudi either uiane nao kwenye eneo moja ama ukae kwenye eneo lako, ule mstari wa katikati kwenye eneo lako. Kwa hiyo ukishakuwa na build up ya pasi fupi kwenye muundo huu, kwa sababu mpo wengi kwenu, utakuwa una eneo kubwa sana la kukimbia kulifuata goli la mpinzani. Je, ile wachezaji wa kufanya hivyo unao? Kwanza build up ya pasi fupi, kuondoka kwa ufasaha, alafu huo mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia kutoka half line mpaka kwenye goli la mpinzani. Lakini at the same time, je, kasi walionayo ina uwezo wa kumatch ubora wa safu ya ulinzi ya Yanga pale ambapo kuna situation ya 1 versus 1 ana uwezo wa kumtoka, ama 2 versus 1 ana uwezo wa kuwatoka. Lakini pia namna Yanga ambavyo wana retreat kwa haraka wakipoteza mpira, kurudi kwenye shape yake ya kiulinzi, kujaribu kublock hizo counter ambazo wapinzani wanakuja nazo pamoja na kuzizuia kabisa. So ni challenge kubwa sana kwa Namungo kesho kudeal na Yanga hii ambayo juu ya hizi tactics nzuri ambazo wamekuwa nazo, pia kuna hiyo ari na hamasa ya kutafuta ubingwa wa 4 mfululizo. Kwa hiyo with this courage kwangu mimi naweza nikawapa Young Africans faida ya kushinda kesho, but katika kitu ambacho na guarantee na expect, Namungo hata tu disappoint uwanjani, atatupa game nyingine nzuri sana.
Okay. Sawa, na kwa upande wako Imani, tumeona kwa wekundu wa Msimbazi Simba siku 10 wamecheza viporo vyao vinne, wamevimaliza na kukusanya alama zote 12 ambazo walikuwa wanazipambania. Kwa Young Africans mara ya mwisho kudondosha alama ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania, sare ya pale Mbweni. Kufungwa mara ya mwisho ilikuwa dhidi ya kikosi cha Tabora United. Huu msimu kwa tathmini yako tunaweza tukasema umeshaisha kulingana na msimamo ulivyo mpaka sasa na aina ya mechi zilizosalia, ama kuna chochote kingine kipi ambacho tukitarajie kuelekea katika hizi mechi za mwisho ambazo zimeanza hii leo?
Kwa game zilizobakia naamini bado kwa Young Africans na Simba. Cha kwanza, kwa mfano kwenye game kwa game za Young Africans nikianza nazo, kila mtu ambaye anakutana na Young Africans sasa hivi umekutana naye kwenye wakati ambao ni mbaya sana.
Okay.
Ukikutana hivi vilabu viwili, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujafahamu bingwa ni nani. Ukitizama gap la point unaona kabisa bado, ukiambiwa labda bingwa ni Simba au Young Africans unasema bado kabisa, kwa sababu kuna michezo mingine ipo na kila timu inafanya hesabu zake vizuri kwamba kuhakikisha kila mpaka msimu unaisha kwamba unashinda kila game. Kwa sababu dabi ni kwamba tumeona Young Africans amesema kwamba atacheza, si ndio? Kwamba kuna mchezo mmoja tunaweka pembeni, lakini mchezo uliobaki yote kila mmoja wapo anatamani kushinda. Kwa Young Africans ukitizama namna ambavyo kikosi kiko nacho, mimi bado naamini kuanzia msimu unaanza kuna game kapoteza, yes, lakini ni moja ya timu ambayo muda msimu unaanza kwenye karatasi kwa naamini ni moja ya timu ambayo ina asilimia kubwa sana kwenye kuchukua ubingwa. Baadhi ya games ambayo wamepoteza hiyo ya Tabora na zingine kusare, ni game ambayo ilikuwa ni namna ambavyo mpira unavyoishi. Sometimes kuna kufungwa, kuna kusare, lakini ni game chache, lakini ubora wa kikosi ubaki vile vile. Ni timu ambayo ukienda nayo kwenye battle unakuwa na wasiwasi kwamba una asilimia ndogo sana za kushinda. So huko tumini kwamba Naamini pia Young Africans kwa namna ambavyo mchezo wake anavyoshinda kwa usahihi kabisa, ana uwezo wa kuchukua nafasi kubwa sana kwenye ligi kwa sababu bado ana kikosi ambacho ni bora. Akitoa mchezo ambao anasema achezi, maybe unaweza kumkosti kwa sababu tukisha kwamba tarehe kama imeshatangazwa, yeye ana imani na wenye mamlaka ya football, lakini kama wataamua kumhukumu itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni mbaya sana kwake na uwezo kaumisi ubingwa. Kwa Simba Sport Club pia ukimtizama naye pia anaona kuna advantage ambayo anaona kwenye upande wake, ndio maana kila mchezo ni kwake anashinda. So kwa upande wangu ni kwamba ambaye anakutana na Young Africans yoyote, timu aina yoyote kwenye ligi sasa hivi, anakuwa na asilimia kubwa sana ya kupoteza michezo, kwa sababu ni timu ambazo zote kwa sasa hivi kila mtu anatamani kushinda mchezo uliobaki ili aweze kuchukua nafasi namba 1 kuweza kuondoka na ubingwa wa NBC.
Sawa, ni kuhusiana na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa ilienda mapumziko, Mashujaa akiwa mbele kwa bao 1-0, na atakuja kukujuza mpaka dakika 90 za mchezo huo. Lakini tathmini ya mechi ya kesho baina ya Young Africans dhidi ya Namungo pia umeipata hapa Kinaga Ubaga. Wakati huo huo pia Azam kesho atakuwa na mechi Brain watawakaribisha Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Msikia kocha Rachid Taoussi.
Okay.
Miongoni mwa vitu anasisitiza kwamba wanahitaji kushinda kila mchezo ambao uliopo kwa wakati huu, lakini sio hilo tu, akiwapongeza Simba Sports Club na akisema kwake ni manufaa makubwa zaidi kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuwa na Simba kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia upande wa taifa lake Morocco RS Berkane, kwa hiyo kwake pia ni fahari kubwa zaidi.
Hasa uko upande gani?
Kocha amesema yuko proud.
Asitudanganye, aseme ukweli.
The league come back also, and we have one.